Kama wewe ni mfuatiliaji na mpenzi wa tamthilia ya Huba, nadhani utakuwa umenotice mabadiliko kutoka kwa mama yetu Grace Mapunda. Mwonekano wake wa awali ulikuwa ndio kama huu hapa. Mama yetu alikuwa na shavu dodo kweli kweli, alikuwa yuko vizuri kiukweli, yani mwili ulikuwa mwili nyumba hasa.
Zote ya kwamba mimi umbea wote wa humu ndani uwaga naupata kupitia huyu binti.
Monica!
Lakini ukiangalia sasa hivi Tesa kiukweli mwili wake ni kama hali imedhoofu hivi. Sasa kupitia ukurasa wa shabiki mmoja wa Facebook nikakuta wameposti hii picha na kisha wakaandika Grace Mapunda amezeeka ise. Na katika posti hii kuna comments 1900. Nikaona si vibaya kama nitapita katika ukurasa huu wa Instagram ili basi tuweze kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea kwa mama yetu hapa. Ukiangalia hii picha utagundua kwamba tofauti ya hizi picha mbili ni kwamba moja Tesa alikuwa na mwili mnene, lakini moja anaonekana akiwa amekonda. Lakini baadhi ya comments za watu zinasema kwamba ni maradhi yanafanya mtu adhofike, wengine wanasema ana kisukari na pressure inamsumbua, Mungu amfanyie wepesi. Kuna huyu anasema kwamba kama hujawahi kuuguza mtu wa kisukari na pressure unaweza kuongea vile unaweza, but kama umewahi utapiga kimya na kuzidi kumwomba Mungu awapatie afya njema watu wanaosumbuliwa na maradhi hayo. Kuna huyu anasema kwamba jamani, huyo msanii hajazeeka, anamfahamu vizuri kabisa, lakini ni maradhi tu yakiingia mwilini, mwili lazima ushtuke, na hicho kisukari ni tatizo haswa, mfumo wote wa maisha unabadilika. Kuna huyu anasema kwamba sio kama amezeeka, ni anasumbuliwa na kisukari. So huu ugonjwa usikie tu kwa watu, sie tuliouguza watu wanaosumbuliwa na kisukari ndio tunaelewa. Huyu anasema mbona ghafla, mwaka jana tu kwenye Huba alikuwa mwenye afya nzuri tu, itakuwa anaumwa. Hayo uliyosikia hapo ni maoni ya watu wa Facebook, na hiyo ikanifanya nitake kujua zaidi kwamba inawezekana kuna ukweli hapa kwamba mama yetu anasumbuliwa na maradhi fulani, lakini ndo hivyo, hakuna statement yoyote iliyotoka katika familia yake ama iliyotoka kwake mwenyewe kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Lakini pia Instagram nimekuta pia mashabiki wameposti na caption ambayo ameandika huyu aliyeposti ameandika, jamani Azizi mpumzishe Tesa, mama anaumwa. So comment nako huku zimeendelea kuwa nyingi, watu wakiendelea kukazia kwamba ana sukari, that is why amepungua sana na kisukari si mnakijua kinavyokondesha. Kuna huyu anasema kwamba tatizo mnaongea bila kufikiria, akiacha kucheza mtamtunza nyie, mnajuaje kama hapo ndio anapata hela ya matibabu? Kuna wengine wametoa maoni yao mengi sana, lakini wengi wamekazania kusema kwamba anaumwa. Kuna huyu anasema kwamba jamani, nilijua tu ni sukari, haina huruma na mwili, sema atazoea, ni ugonjwa, ni uoga wa kuipokea, Mungu atamfanya afya, atazoea, atakaa sawa.
Kwa ajili ya kujali hali yako. Wengine tu walikuwa hata kuangalia kama vitu vyao vinafanya kazi. Vitu.
Tima.
He doesn't want me to be with a man.
It's not you being with a man that's his problem. Ni mwanaume wa type yangu mimi ndio tatizo lake kubwa.
Then I think I want to leave this house.
No. Don't even think about it.
Kwa hiyo hata roho inatesa unakufurahisha. Maki mimi yale ndio mahusiano ambayo yani si nisemeje, sikuwahi kuyashuhudia mimi tangu dunia iumbwe.
Umenitoa kwangu uje uniletee upuuzi hapa kwako.
Roy.
Roy nini? Umemtaka mume, tulia. Unaanyanya nini? Toa madudu yako, rudi kitandani ulale hapa.
Lakini pia hii sini ama hii character ambayo anaicheza sasa hivi Tesa, ni character ambayo watu wanazidi kupata huruma zaidi kwamba kwa jinsi ambavyo alivyo na character aliyopewa, basi watu machozi yanataka kuwatoka kwa sababu wanaona ni kama anaonewa kweli vile. Watu wanasahau kabisa kwamba hapa ni maigizo yanayoendelea. Watu wanahisi kwamba, yaani watu wanaona ni kama ukweli vile, ukizingatia afya imedhoofika alafu ananyanyasika na Roy, basi tabu inakuwa mtindo mmoja katika hii tamthilia ya Huba. Kuna watu wana catch feelings sana sana sana, kama mnavyoelewa katika hizi mambo za maigizo bwana, character ambayo unaicheza sometimes inaweza ikafanya upendwe, uonewe huruma ama uchukiwe zaidi.
Ta Abi hapa ili
Hutaki asikie, una wasiwasi litamuudhi, basi afai kwenye familia yetu.
Unataka kumwambia JB?
Nimwambie JB kitu gani wakati anajua kila kitu?
Basi kwa kifupi tu ni kwamba ndo hivyo ndugu zangu, hatuelewi kitu gani kinachomsumbua hasa mama yetu, lakini watu wanajaribu kutoa maoni yao na wengi wanadhani kwamba anaugua. Sasa tutafanya jitihada za kuweza kumtafuta mama yetu Tesa ili aweze kuclarify, watu wote tuweze kuelewa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya afya yake ambayo tunaiona. Je, ameamua tu ku lose weight ama kweli kuna tatizo ambalo linaendelea nyuma ya afya ya mama Tesa? Lakini nikukumbushe tu ni kwamba Tesa ni moja kati ya wanawake wa mama ambao ni waigizaji wazuri sana hapa Tanzania, lakini pia ni mwigizaji wa muda mrefu sana. Pengine watu wengi wameanza kumfahamu baada ya kuigiza tamthilia ya Huba, lakini Tesa ameanza kufanya filamu miaka mingi kweli kweli akiwa anafahamika kwa jina la Mama Kawele, na tamthilia ya Huba ikaja kumpatia jina lingine ambalo ndio hilo ambalo watu wengi mnamfahamu nalo kwa sasa hivi ambalo ni Tesa, lakini ameanzaga kucheza kama Mama Kawele miaka mingi sana sana iliyopita. Basi mpaka hapo mimi sina la ziada guys, make sure unaendelea kusubscribe, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia Huba kupitia DSTV ambapo Huba bwana ni tamthilia nzuri sana. Binafsi naipenda Huba na naifuatilia sana sana kwa sababu cha kwanza kinachonifanya nipende kuifuatilia Huba ni the way wamecast watu wao, lakini pia kitu kingine story imekuwa ni kali na story zao, story ni ya muda mrefu sana mpaka sasa hivi kuna miaka zaidi tangu mwaka 2000 na ngapi jamani, Huba ina miaka karibia 5 na mpaka kama 6 hivi, lakini tangu imeanza mpaka sasa hivi story imekuwa haiboi, tofauti na tamthilia nyingine nyingi ambazo zinaendelea story zimekuwa zikiboa, lakini kwenye Huba ni tofauti.
Unajua Tesa, inakupasa hata utoke basi humo ndani, walau hata utembee tembee huko nje. Unavyozidi kukaa humo ndani unazidi kujizeesha mpaka akili. Hivi umenifanya mimi ni mjinga kwa kiasi gani? Labda
Anayezeeka kati yangu mimi na wewe ni nani? Kwa sababu wewe ulivyo hapo una uelevu wa panya. Anita anakuibia kabisa tena puani ukiwa unasikia na kuona, lakini unashindwa la kufanya.
Anita ameniibia nini?
Nitajuaje mimi? Labda hizo biashara. Nikuulize swali. Pedro hayupo. Unategemea Anita abaki? Hmm? Lazima naye atoroke na anataka kuwekwa bondi.
Tesa, unanichosha ujue.
Nataka kukusaidia wewe. Vinginevyo Devi atakuosha. Kuna pesa nimepata mahali, nataka niwekeze kwenye biashara yako. Unasemaje?
Na kwa nini nifikirie jambo kama hilo? Eti niuze hisa zangu kwa shida?
Okay, sasa okay, kwa wale ambao hamjawahi kumuona Tesa akiigiza, hamumfahamu Tesa ni nani, basi huyo ndio Tesa na hilo ndo bala lake anapokuwa mbele ya kamera. So naweza kuadmit kwamba Huba imejua sana kukasti watu. Ukiangalia Tima, Tesa, Dave, Roy, ukiangalia Mary Breeze ambaye kwenye Huba anaitwa nani mnikumbushe, lakini pia ukiangalia Kibibi pamoja na watu wengine kina Chidi, kina Ben Kinyaia, hizo zote ni kasi ambazo zinafurahisha sana kwenye Huba na kufanya Huba ipendeze kweli kweli. So kikubwa tunamwombea afya njema mama yetu Grace Mapunda aweze kurudi katika afya yake ya awali na arudi katika role yake ile ile, kwa sababu sasa hivi hata role ya ukali ukali ile nini matashtiti imepungua kwa upande wake, hawampatii role ya namna hiyo na wamekuwa wakimpa role ya kawaida ya kuonewa, kitu ambacho hatujazoea kwa Tesa. Jamani, tunataka zile tashtiti za Tesa tuzione, ziendelee, zinanogesha, yani zile ni kama ndimu katika tamthilia ya Huba. So tunamwombea kila la heri apate kurudi katika afya yake, na tutaendelea pia kumtafuta ili tuweze kupata kufahamu kutokea kwake kwamba kitu gani ambacho kinamsumbua mama yetu, ili tuelekeze maombi na nguvu zote kwa upande wake. Na sina la ziada. Bye bye.